Kwanza kabisa mimi nianze kwa kuwapongeza sana GSP kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Inaweza kuonekana mlienda peke yenu, lakini as long as mashindano haya yalikuwa ni mashindano ya Afrika Mashariki na GSP ni timu yetu ya Tanzania, maana yake kwa picha kubwa mlikwenda pale mkiwa mmepeleka pia heshima ya taifa letu kwenye mchezo huu wa 7 aside. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hilo, kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Mlichokifanya nyie, kuna watu wanahangaika hawezi kufanya hiki. Ziko timu zinahangaika hapa, lakini kutoka na kombe inakuwa kidogo changamoto. Kwa hiyo next time ziko timu zinahangaika hangaika hapa lakini haziwezi kushika kombe. Kushika kombe sio jambo jepesi. Ndio maana tumekata nikabidhi ile kombe kulishika nikawa naogopa, kwa sababu unajua kombe ukishalishika maana yake kuna watu wamefanya kazi. Watu wamepambana mpaka wameitwa mabingwa. Kwa hiyo kuitwa bingwa shaka sio jambo jepesi. Ndio maana nyie mnastahili kila sifa, mmepambana, mmepata kombe. Kwa hiyo kuna mtu nitamwalika hapa wakati ujao inshallah. Anakwenda huu sio mwaka wa 5, hajawahi kupiga picha na kombe lolote. Kombe la GSP lipo hapa. Nitumie fursa hii tuna vyombo vya habari hapa kuiomba wizara yetu husika ya habari, utamaduni, sanaa na michezo chini ya waziri wetu Paul Christian Makonda, naibu waziri Hamis Mwinjuma Mwana FA, GSP wanahitaji kupata uangalizi. Iweke jicho lake hapa kwa GSP, iwatazame GSP kama role model ambao wanaweza kushawishi watu wengi, kushawishi wadau wengi kuingia kwenye 7 aside ikiwezekana. Sio tupate tu mashindano ya msimu Ramadhani kwa Ramadhani, tuwe na ligi kabisa ya 7 aside ambayo itakuwa inapigwa Tanzania nzima. Tuwe na timu ya 7 aside Kigoma, tuwe na timu ya 7 aside Arusha. Hawa vijana wasio wanasubiri Ramadhani kwa Ramadhani, pigwe ligi mfululizo, tutengeneze timu ya taifa ambayo tunaweza kwenda kushiriki. Kwa hiyo niseme asante ndugu zangu kwa kunialika. Kombe tumeliona, kombe ni zuri, na wakati ujao inshallah tukapambane tulete na mengine.